Si muda kidogo, lakini ni muda kwa sababu kila mtu ana nafasi yake. Kuna mtu ambaye unaweza kumwambia umechukua muda gani, akakwambia nimechukua wiki moja. Mtu mwingine anaweza akaona ni muda mrefu sana, wiki moja yote mimi naenda kununua siku moja. Kwa hiyo inategemeana na uwezo wako, kwa sababu pia unajua hela ya muziki unapoipata, hasa kama sisi ambao tunatokea sehemu ambayo watu wengi sana pia wanatuangalia, kuna vitu inatakiwa tuwe tuna fix. Kwa hiyo ni tu ni kama inspiration na waone kwamba inawezekana ukiweka lengo lako unataka kufanya kitu na kitu fulani, na kila kitu kinawezekana kwa mipango ambayo unajipangia wewe na kujua kabisa kwamba nataka nifanye hiki.
Bei gani?
Inabidi ukiwaza kwamba unataka kukifanya hiki basi natakiwa ukianze. Yeah.
Bei gani labda gari hii, na hii ni gari yako ya kwanza ushakuimiliki?
Kwanza sio gari ya kwanza kuimiliki, ila ni gari mpya kuimiliki kwa maana ya kuagiza kutoka sehemu nyingine nafika Tanzania afu mimi ndo nitaitumia. Sababu hapo nyuma bwana nilikuwa na kinyonya damu, nilikuwa na gari yangu ya kwanza ilikuwa ni Brevis. Ile gari nilinunua kidogo low price, watu wanajua Brevis za mikononi, unajua kabisa bei zake. So bei kubwa, kaona hii inanifaa. Lakini ile gari ilinisulubu sana kiukweli. Kwanza inaitembeza wese sana, yani sio kiwango changu. Kuna mtu anayo lakini anaenjoy kwa sababu ni level yako ya maisha, lakini haikuwa level yangu, nikaona itaniua ile. Nikaja nikahamia kwenye Grand Mark 2 na yenyewe akawa ni. Kwa hiyo ninachoweza kusema tu hii ndio gari yangu ambayo naweza nikasema ni mpya kabisa, namba E, mwaka wa mbele. Kwa hiyo
Kwenye pesa hapo, kwenye bei hapo.
kwenye bei siwezi kutaja kwa sababu sio vitu vyangu vya kubrag.
Aina gani kwanza gari hujasema?
Hii ni Subaru Forester.
Wataalamu wanajua bei, uongo?
Wanajua bei, wanajua bei. Cha kushukuru tu Mungu kwamba tumeweza kuimiliki. Kwa hiyo mtu mwingine yote anaweza kaimiliki, na muziki una hela, muziki unalipa. Kwa hiyo ni kukaa tu na kuendelea.
Labda tungependa kujua pesa ambayo tumepata kwenye kununua gari ni makusanyo kwenye platforms zile Boomplay au ni shows?
Nadhani watu wengi wanajua kati ya wasanii ambao hawajafanya shows nyingi sana tangu nimekuwa Kings, mimi ni mmoja wao. Kwa hiyo hizi ni project tu ambazo tangu nimetambulishwa Kings, kidogo ambacho kinapatikana. Unajua unaweza ukawa unapata pesa nyingi sana na usiweze kufanya kitu kama hiki. Na unaweza ukapata pia kidogo kile kile kwa sababu una lengo na una malengo na unataka kitu fulani. Unajua kama msanii bwana, hii ni sehemu moja ya branding ya msanii. Ushapanda sana bodaboda, unafika sehemu, umepanda si Bolt na nini, ukifika sehemu kidogo watu wanasema, msanii kaja kama sisi. Kwa hiyo kidogo ukiepuka hiyo inakuwa ni jambo zuri. Kwa hiyo kurudi kwenye swali ni kwamba hii ni matunda ya muziki ya kwenye digital platform ya muda wote ambao nimekuwa signed watu na kuweza kupata kubwa kidogo ambayo imekuwa ikisikiliza muziki wangu tofauti na awali. Kwa hiyo mpaka leo tumefanya hivi.
Wasanii wengi waga wanapewa zawadi kwenye hizi label. Wengine wanapewa zawadi ya nyumba, wengine magari. Labda kwako hukudemand labda gari na nyumba wakati na Kings.
Zawadi ya kwanza ambayo nimewahi kuipata ni kuwa introduced Kings na kuwa msanii wa Kings Music. Na zawadi ya pili ni ile ambayo wewe sasa unaitafuta. Hamna kitu kizuri kama unajua kuvuja jasho alafu unapata ule ugali ambao unajua kabisa ili jasho lilivyovuja ngoja nikae nile sasa. Yaani unakula una enjoy.
Tafasiri yake ni kwamba Kings hawajawahi kukupa zawadi.
Zaidi ya kusaini mkataba.
Zawadi. Shida ni kwamba zawadi nyingi huwa zinatokaga behind the scene. Kwa maana kwamba hata hiki ambacho kinafanyika hapa mimi mwenyewe sikukitarajia na sikuwa nimekitegemea. Kwa hiyo imetokea ndio imebidi iwe hivi safi.
Umezungumzia shows kwamba haufanyi shows nyingi, ni kwamba simu haziti kutoka hata kwenye matamasha ambayo yanaendelea ama watu ambao wanaandaa show pia. Au kuna masharti au madau ni kubwa wasanii wa Kings
Okay. Hapana, hapana. Simu zinaita, lakini kama simu zikiita, kwa mfano labda kwa wale ambao wanampigia msanii moja kwa moja au meneja wangu mimi, ina maana kuna uongozi, kuna management ambao pia lazima nifanye kitu ambacho kimepata ruhusa kutoka kwenye uongozi.
mimi kama msanii
Kwa hiyo mwisho wa siku mazungumzo yanaenda kwenye uongozi. Kwa hiyo ikitokea kwamba kile ambacho kimekuja natakiwa ukakifanye, basi ni uongozi umepitisha au uongozi umeona kuna namna ambavyo sisi hatutaki iwe hivi na msanii wetu tunaona kwanza
hapo. Kwa hiyo
simu zinaita, lakini nadhani uongozi wanaweza akaelezea vizuri zaidi kuhusiana na hiyo, lakini mimi nashukuru tu kwamba kila kitu kiko sawa, maisha yanaenda sawa sawa, na ngoma tunaendelea kuachia nyama kabisa.
Sawa. Kutokana na mashabiki kuzoea mfumo kwenye labels kupewa vitu kama hivi na mabosi wao, watakuwa sahihi wakisema ona VANILLA ajinunulie mwenyewe na sisi CEO Alikiba labda yeye kuja kumpa hii zawadi mbele ya wanahabari na mashabiki wake wakatambua hilo kwamba Kings Music imetoa hii ndinga.
Kwa sababu hapa mjini ni kwenu.
Unajua mimi kwanza naamini hamna kitu cha bure. Ukipewa basi ujue kuna gharama yake utailipia. Kwa hiyo unabaki mle mle. Uamue wewe kupewa bure, lakini gharama yake pia iko. Yaani hamna kitu cha bure yani. Lazima ulipie, kuna namna yoyote lazima unalipia hiyo. Hamna mtu tu from nowhere, so ndugu yako so nani aje akusema akupe. Ni watu wachache sana na wengi huwa wakitoa hawaji kwenye kamera. Kwa hiyo ambao wanatoa na wanakuja kwenye kamera ujue kuna namna wananufaika au kuna namna wanahitaji hiyo iwe hivyo na kwa lengo binafsi. Yeah, iko hivyo.
Kwa hiyo kuna namna labda mlikaa chini labda upewe gari lakini ukasema nitanunua ya kwangu kama lebo yani.
Upewe gari labda uje umnunulie ukasema.
Lakini uko
Kiukweli huwezi yaani nikizungumza ukweli huwezi ukapewa nafasi kama kijana.
Yaani nikizungumza ukweli, huwezi ukapewa
Unajua gari ni kitu ambacho kila mtu anatamani kuwa nacho. Mimi siamini kama kuna mtu anatamani kutokuwa au hatamani kutokuwa na gari. Lakini ukipata hiyo huwezi kukataa.
opportunity.
Kwa hiyo nisingeweza kukataa. Lakini kitu kizuri ni kwamba mzazi mzuri ni yule ambaye anakupa vifaa vya kwenda kutafuta chakula, kwamba anakwambia hiki na hiki, ukichukua hii ndoano ukaenda ziwani ukatafuta na chambo, ukiweka mle utapata samaki tu, lazima utamvua samaki utatoka naye.
Unajua
Kwa hiyo sasa akishakupa hizo nyenzo, ni wewe ni namna gani ambavyo hizo mia ili uweze kupata samaki tuchukulie mwenyewe. Lakini alikuwa anaweza kwenda kufanya hiyo kazi yeye kwa sababu yeye ndo baba na akakuletea ukala, lakini vipi kama kesho hayupo? Kwa anakutengeneza katika mazingira ambayo wewe kesho unaweza kusimama mwenyewe, unaweza kupambana mwenyewe na unaweza kupata chakula ukajilisha wewe pengine na watu wanaokuzunguka ambao hawawezi kufanya vile. Kwa hiyo yeah.
Sasa inasemekana kwa sasa hivi ukiachana Alikiba, Kings Music ndio utakuwa na gari kali. Ukiachana na wasanii wengine wote kina Ketuga, kina Abdukiba, kina Tommy Flavour. Kwa watu mkweli kwenye hilo.
Nikiwa mkweli, kila mtu na privacy yake. Kwa hiyo nikiwa mkweli nitaingilia privacy ya mtu mwingine ambaye yeye pengine hakutaka iwe hivi, kama mimi ambavyo sikutaka iwe hivi. Kwa hiyo privacy ya kila msanii mwenzangu itabaki kuwa hivyo, lakini kila mtu yuko sawa.
Nice. VANILLA, MJ tuendeshe gari tuone kama yaliyomo yamo.
Ili kuwa mwanafamilia bora wa Global TV, usisahau kusubscribe, like, kushare na kucomment. Baada ya kusubscribe, bonyeza alama ya kengele ili kupata taarifa kwa kila video inayopanda Global TV Online.